Maneja wetu wa marketing wa klabu ya Simba anaitwa George. Wengi sura yake mshaanza kuizoea na kuwa naye kwenye press nyingi, lakini anayetakiwa hasa azungumze na mmuulize, na baadaye mimi kama kutakuwa na la ziada ambayo tunayo hapa ya kuhusu mechi yenyewe, viingilio na taratibu zake, lakini kwanza tumsikilize msanii wetu Zuchu, na kama kuna maswali tutaulizana yanahusiana na wiki ya Simba na show yenyewe ya Jumapili. Karibu.
Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na ndugu waandishi, nafurahi kupokea hii, si niiteje, kwangu mimi hii ni zaidi ya show, manake siku ya kwanza Haji ananipigia kuniambia kuhusu hii kitu, yani sikulala, maana alikuwa hampati bosi wangu, ilibidi niache nilichokifanya nika drive mpaka nyumbani kwa bosi wangu, pokea simu ya Haji, pokea simu ya, yani it was like I want this. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kupata hii opportunity, na nadhani imekuja wakati mzuri kipindi nyimbo ya taifa ya Sukari imetoka. Nafurahi sana sana kwenda kufanya show kwenye kadamnasi kubwa kama ambayo wanayo Simba. Nimevaa red kumwakilisha client wangu Simba, na siku hiyo tutakuja kuenjoy tu, na furaha kubwa zaidi kuimba wimbo wa taifa siku kubwa kama hiyo. Unajua tumezoea kuona kina Beyonce, kina Shakira wakifanya vitu kwenye Super Bowl half match, labda kabla show haijaanza. Hizi ni ndoto kwa wasanii kama sisi kuona na sisi tunapata nafasi kwenye audience ya mpira, kwa sababu kule shangwe linakuwepo kubwa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba wajiandae kunipokea vizuri sana. Kwa kweli siku, yani mpaka sasa hivi nimevaa miwani kuficha macho kwa sababu yamevimba kiukweli. Nimekuwa nafanya rehearsal siku hizi, yani tangu nilivyoambiwa, hata tangu show haijalipiwa nimeanza kuifanyia rehearsal mpaka imekuwa confirmed mpaka sasa hivi. So yeah, nimejiandaa kufanya show nzuri. Natumai na nyinyi wote mtakuwepo uwanjani siku hiyo ili tuje kusherehekea vizuri. Asante.
Haya jamani,
Swali hapo.
kwanza ngoja nimpongeze Zuchu kabla maswali yenu. Unajua mimi katika rika lake pamoja na ufundi wa kuongea, nilipokuwa miaka 20, 22, 23 mpaka 24 sikuwa na ubavu wa kuongea hivi mbele ya waandishi, hasa mtoto wa kike. Labda kwa sababu na mwenyewe nilikuwa mwandishi, labda ndio maana nilikuwa sina ubavu. Kwa hiyo nampongeza, lakini ni kweli katika kitu ambacho kimetuvutia Simba ni ile utayari wake. Yaani unajua unapomwambia msanii bwana nataka huyu ufanye kazi kwenye klabu yangu au kwenye show fulani, ye mwenyewe ile kutaka ile jambo yani limenifanya hata mimi sasa niseme no way, lazima aimbe Zuchu. Yaani kwa sababu hebu fikiria Diamond anampigia simu ambaye bwana wewe huyu mtoto kila wakati ananisumbua bwana, hebu malizaneni naye. Sasa uone kwamba yeye mwenyewe alikuwa ana hamu na hiyo yote ni kutokana na anajua thamani ambayo unajua katika muziki na mpira tunategemeana.
Yeah.
Wote sisi tunategemeana, yani huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu, wote tuna ukubwa karibu sawa. Yaani kuna watu wanapenda sana muziki, kuna watu ni vichaa wa mpira. Kwa hiyo ukifanya connection ya hivyo vitu, imagine itakuwa ni burudani aina gani siku ya Jumapili. Ya kwesi.
Okay. Swali langu ni kwamba tumezoea Simba inakuwa na utamaduni wa kuwa na shughuli za kijamii pale ambapo wanakuwa wanafanya nani kubwa kama hii. Labda pengine sasa hivi imefanya shughuli zozote za kijamii, lakini pia mashabiki wa Simba wanataka kufahamu utaratibu wa kuingia katika mchezo huo, lakini pia Mazembe, kwa sababu Mazembe pia.
Umeuliza swali la msingi, lakini ngoja tumalizane na issue ya Zuchu alafu tutakuja kwenye hizo issue za Simba kama ulinisikiza mwanzo. Naam.
Naitwa Muharram, natokea Bona. Kwa na swali kwa bibie Zuchu. Hii ndo nadhani ndo show yako ya kwanza kwenye uwanja wa mpira. Tulimshuhudia
No, so show yangu ya kwanza kwenye audience ya wa mpira, yeah.
Shaimba Amani ya watu wa mpira, lakini kwenye uwanja
Kwenye uwanja
kwenye watu wa mpira.
Shaimba.
nishaimba.
Tulimshuhudia Diamond kwenye show iliyopita, alikuwa katupa kitu cha tofauti ambacho kila mtu alikipenda. Je, kwako kuna kitu gani ambacho unaweza kutuahidi, labda kutudokeza, labda zile mbio alizokuwa anazifanya Diamond na tunaweza tukaziona?
Mi nasema hivi, kila mtu ana utofauti wake kwenye sanaa yake. Bosi wangu mimi ni kama role model wangu, lakini niseme hivi, kusema nirudie cha kwake haitokuwa sawa, lakini naomba tu watu wafike mapema pale, sawa, ili mtu apate seat yake. Kama ni level seat hivyo wanakaga level seat 2. Okay, level seat zijae and I promise you hakuna ambaye atajuta. I Promise you.
Au nitakuuliza kwamba atakuja na helikopta?
Ah.
Kama hivyo.
Sasa nikija nao nitakuwa nimeiga jamani.
Au aliigwi kitu surprise.
Yaani that is a surprise. Lakini nitahakikisha kila mtu anatoka pale aseme yes, tuliburudika.
Pia hapo hapo tunataka tujue labda ni shabiki wa Simba ama ni upande mwingine.
Niwaambie niache. Now that nimekodiwa na Simba, man. Kwa siku hiyo nitakuwa nashabikia Simba. I'm in red all, yani hata hiyo siku kwa kweli.
Kwa siku hiyo ina maana
Wanawake hawana dini katika mpira.
Unajua nimegundua hiko kitu baada ya Haji Manara kuoa. Mke wako alikuwa Yanga, lakini baada ya kumoa ilibidi abadilishe jezi. Na sisi tunafuata huko. Mimi sasa hivi client wangu ni Simba. Kwa hapa leo namwakilisha Simba na siku hiyo pia nitamwakilisha Simba.
kwenye ushabiki,
Sawa. Abe? Ushabiki? Kwa siku hiyo nitaishangilia Simba.
yani
Yes. Of course ndio timu ya Tanzania siku hiyo.
Ngoja nikwambie, subiri, subiri. Huyu amesoma na mke wangu darasa moja.
Yeah.
Huyu ni Simba, sema anaona tabu kusema kwa sababu siku nyingine isije mke wangu yule alikuwa Yanga, huyu ni Simba, asitaki kuvuruga. Swali lingine.
Asante.
Kuna swali kwa Zuchu?
labda kama hamna mwingine niongezee.
Au mnataka kidogo apige akapela?
Kaka pale amenyoosha mkono.
Ah, okay.
Sema mpira na muziki unashabihiana kwa namna moja ama nyingine, na umejipambanua kwamba ni mshabiki wa Simba kama alivyosema Manara. Kuna mchezaji yote unamfuatilia, unampenda, unatamani ku
Mimi sikudanganya, mimi Aishi Manula ndo favorite wangu Simba.
Yes.
Manula ndo favorite wangu. Sijui kwa nini ni kipa lakini ndo favorite wangu.
Ngoja nikwambie, unajua juzi niliandika mahali kuhusu Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji ambaye katika wachezaji wa Tanzania akikosea anashambuliwa sana na sisi na watu wengi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Aishi Manula ni best goalkeeper kwanza. Na pili, na niloandika, nimeandika kwenye Instagram. Aishi Manula ni wale wanaume ambao waliojaliwa kuwa na mvuto. Yaani kwa hiyo katika asilimia 99 ya wasichana wa Tanzania ukiuliza mchezaji gani wa mpira wanampenda watakutajia Aishi Manula. Sasa hiyo ndio sisi baadhi ya wanaume tunaionea donge.
Jamani.
Walai mimi nimechunguza, wewe chunguzeni tu utaona wengi wanaona nini wale, kwa nini apendwe Aishi Manula? Zuchu kasema yeye favorite wake. Sio anampenda. Maana mwile tofauti ya favorite wake. Kasema Aishi Manula, Zuchu kamzimia Aishi Manula. Na kimzimia si binadamu vile vile. Haya. Jamani, mimi nina yangu machache. Tume reduce viingilio kutoka shilingi 5,000 mzunguko tunafanya shilingi 3,000 kwenye mechi ya fainali, na 10,000 VIP B na C, 20,000 VIP A. Pamoja na burudani ya Bi Zuchu kutakuwa na THT kwa ile parodi yao kama walioifanya siku ile, lakini pia tutatoa zawadi kwa bingwa wa mashindano haya, ataondoka na kitita cha pesa taslimu milioni 15 pamoja na kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata medali za silver, mshindi wa tatu bronze kwa maana ya shaba. Kila mechi tunatoa zawadi ya man of the match ambaye anapata 500,000. Tulitoa juzi kwa Rally Bwalya, na leo pia kwenye mechi ya Mazembe na Al Hilal kutakuwa na zawadi hiyo. Lakini Jumapili pamoja na zawadi hiyo kutakuwa na zawadi ya goalkeeper bora wa mashindano atakayepata tuzo na shilingi milioni 1. Kutakuwa na zawadi ya mfungaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 1, na kutakuwa na zawadi ya man of the tournament, mchezaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo pamoja na hayo na zawadi hizo na shughuli hizo, burudani hiyo, mambo akitujalia tutafanya after party, si ndio? Vijana hao masoko wameandaa after party. Mimi mgeni kwenye mambo, mimi shekhe. Kwa hiyo kutakuwa na after party, naambiwa kidimbwi. Tunajaribu kuona kama client wetu naye Jumapili tutakuwa naye pale, tutasema kesho, lakini pia kesho kupitia social, kupitia account zetu tutatangaza mgeni rasmi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili.
Hope yetu ni kwamba kila Mtanzania aliyepo Dar es Salaam na mikoa ya jirani atakata tiketi mapema. Leo roadshow itaendelea leo na kesho, tickets zitakuwa zinauzwa kila mahali. Vituo vyetu mnavifahamu vinavyouzia tickets. Tunaamini ukichelewa ukataka kukata tiketi siku ya Jumapili, tutatafuta muhali na watu. Hakuna mtu asiyetaka kuona Simba na Mazembe. Hakuna mtu asiyetaka kuona show kubwa ya Zuchu siku hiyo, maana tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani kila mtu wa mpira watu wengi wa mpira, shehe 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 shehe, vipi? Watu wengi wa mpira wanapenda mpira na kuna watu wanapenda mziki. Hawa tumewachanganya burudani ya pamoja itakayoambatana na show kubwa ya Zuchu na football kabambe ya Simba. Juzi tumeshinda, watu wana hamu ya kuona timu yao, wana hamu ya kuona sukari, na kwa mara ya kwanza watu wengi walikuwa hawajui kama mimi msanii nitaimba na Zuchu.
Kwa kweli.
Yaani muone kama mimi napiga miguu yote, nitaimba kabisa nyimbo. Yaani mimi nitaimba mwenyewe, yaani naimba. Kwa hiyo mi yetu ndo hayo. Kama kuna maswali kuhusu Simba, kuhusu George na jambo tumesahau Zuchu,
Hapana, mimi nasema tu afike mapema na mjifunze style ya sukari jamani. Uwanja mzima siku hiyo mimi uwanja mzima kama mtu analamba siku hiyo.
ile ta ta wepo wepo ulambe.
Yeah, that's it. Iko tu.
Habari, asanteni sana wanahabari, shukran sana guys. Hope Rabi mnaendelea vizuri na utaratibu wetu wa kuhakikisha waandishi wanapata kadi zao mapema kuja kwenye mechi na kupata nafasi ya kuripoti bila bughudha yoyote, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Bila nyinyi asingejua mtu Simba Super Cup. Safari hii nitawaandalia na mimi after party yangu, mimi na waandishi tu na timu ya waandishi wote. Nafikiria kabla ya mechi ya Dodoma nikutane na wanahabari wote ambao wameripoti, tukae tule, tucheke, jioni tuzungumze, pate kidogo angalau. Mmenifanyia kazi kubwa klabu yangu na mmeifanyia kazi kubwa Simba yetu. Thanks a lot. Twende tukapata kidogo safta, na kama kuna picha Zuchu, watu wanataka picha mzee na rendi yako.